Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allah minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na mlango wa hija. Kichwa cha habari anatuambia As-San'ani rahimahullah, idha rama jamrata al-aqaba wa tawafa tawaf al-ifadati halla lahu kullu shay'in. Mfahamu katika Subul Salam juu kule, Mtume Subul Salam tunaona kichwa cha habari juu ameandika atakapotupa jamratul aqaba ile siku ya mwezi 10 al-hajj, katupa ile inakuwa jamra moja tunapiga kule, tunapiga jiwe saba basi. Mwezi 11, 12, 13 inakuwa jamarati tatu zile. Mwezi 10 jamra moja na ile jamratul aqaba. Akishakupiga ile jamratul aqaba akaacha vijiwe pale, kisha akashuka Maka akaenda zake kufanya tawafu ifadha, ndio tawafu rukni. Basi ameshajifungua kila kitu, kila kitu ashajifungua. Lakini akipiga jamra akanyoa, mfahamu, kafunguka tahallul ya kwanza tu, yote yaloharamishwa anaweza kuyafanya, ambayo baada ya kuhirimia, yale yaloharamishiwa muhrim baada ya kuhirimia kwake, sio yale mambo yaloharamishwa toka mwanzo asli, hata akishamaliza kufanya haramu itakuwa halali kwake. Yale tunaambiwa mtu akishakuhirimia kuna mambo kakatazwa, atakuwa kajifungua, ila mambo ya ndoa yaliyofungamana na ndoa, starehe na mke, kufunga ndoa, yeye akiwa sawa ni shahidi, sawa akiwa ni wali, sawa akiwa ni bwana harusi, akiwa bi harusi, zote zile haiwezekani mpaka amalize tawafu ifadha. Tawafu ifadha akimaliza atakuwa kishajifungua. Yaani anajifungua tahallul ya kwanza baada ya kupiga jamratul aqaba, kisha akanyoa. Akinyoa tahallul ya kwanza ni maana tahallul ziko mbili. Tahallul ya kwanza ipatikana. Akimaliza na jamr na tawafu ifadha, basi yote alikuwa amekataza sasa anaweza kufanya. Anaweza kuvaa nguo za mzunguko, anaweza kufanya mpaka ile mambo. Maana akifanya jamra, akipiga jamratul aqaba akanyoa, anaweza kuvaa nguo za mzunguko, akajita manukato, akapunguza ndevu, kucha, yote anaweza akawinda, lakini sio mnyama ndani ya haram. Mfahamu? Anaweza yale yote alikuwa amekataza, isipokuwa mambo yaliyofungamana na ndoa, yale hawezi mpaka amalize tawafu ifadha. Akimaliza tawafu ifadha itakuwa imepatikana tahallulani zile, sasa atakuwa amejifungua. Ndio haya alisema Sheikh, wa idha rama jamrat al-aqabati wa tawafa tawaf al-ifadati halla lahu kullu shay, itakuwa amejifungua kila kitu. Tayib, as hadithi tulionayo wa an Khuzaimah ibn Thabit radhiyallahu anhu, hadithi inayotokana na Khuzaimah ibn Thabit, Mwenyezi Mungu amwilie radhi bwana huyu, anna nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa idha faragha min talbiyatihi, akimaliza talbia yake ile, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akimaliza talbia zake zile anafanya nini? Amaki idha kana alikuwa idha faragha min talbiyati, akimaliza talbia zake fi hajjin, katika hija, au umratin, au umra, sa'ala Allah ridwanahu wal jannata, anamuomba Mwenyezi Mungu radhi zake, anamtaka Mwenyezi Mungu amridhie, anamuomba Mwenyezi Mungu amtie na pepo yake. Wastaadha bi rahmatihi, na anajilinda kwa rehema za Mwenyezi Mungu, minan nar, na rehema zake. Rawahu Shafi'i bi isnadin dha'ifin. Hadithi hii amepokea Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, lakini kwa isnadi inakuwa dhaifu na itatajwa sababu ya kuwa dhaifu. Tupo eh? Naam. Wa an Khuzaima ibn Thabit radhiyallahu anhu Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha faragha min talbiyati, alikuwa Mtume sana akimaliza talbia yake fi hajjin, katika hija, au umratin, au katika umra, saala Allah ridwanahu wal janna, umuomba Mwenyezi Mungu radhi zake na janna. Allahumma inni as'aluka ridhaka wa janna, ndio maana yake. Mwenyezi Mungu nakutaka wewe na kuomba wewe radhi zako, na ndio kubwa hiyo, wa ridwanullahi akbar, na radhi Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa kabisa. Na alafu wal janna, tena nakuomba pepo. Mtu akitoa na pepo hatoki tena. Mtu akishatoa na pepo kastarehe, kafaulu, kanali saada. Basi hii ni dua kubwa ambayo alikuwa akiomba Mtume sallam, Allahumma inni as'aluka ridhaka janna. Alafu pia wastaadha birahmati minan nari, na pia anajilinda kwa Mwenyezi Mungu, anataka hifadhi, anataka muhifadhi kwa rehema zake kutokana na adhabu ya moto. Wa a'udhu bika minan nari. Na sisi huwa tunasoma dua hizi Ratib Haddad, Allahumma inni as'aluka ridhaka wa janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Nakutaka radhi zako na pepo yako, na tunajilinda kwako na hasira zako na moto pia tunajilinda kwako na mambo hayo. Mradi mkubwa na ina faida kubwa. Rawahu Shafi'i, alimepokea Imam Shafi'i. Sasa ushakuwa umezoea vitu kama hivi, ukiambiwa Mtume akiomba hivi, basi unakuwa wewe zamani ushahifadhi ile dua, huna haja niandikie basi nikifika kule. Maadamu unasoma Ratib al-Haddad ushaona vitu kama hivi, itakuwa si vigeni kwako. Ala, kumbe ukimaliza talbia ulete hii dua, basi utakuwa unaleta kwa sababu unayo mwenyewe, una desturi kusoma uradi. Lakini kwa sio mtu mwenye radi, basi itakuwa tena tabu kubwa itakupata. Tayib. Rawahu Shafi'i bi isnadin dhaif. Saqata hadha alhadith, hadithi hii imepomoka min nuskhati sharih, katika nuskha ya sharih ambayo huyo mwenye aliyotia sherehe hii inaitwa Al-Badrul Muniri, sherehe kubwa ya Bulugh al-Maram. Tayib. Allati nuskha ambayo waqafna alaiha, ambayo sisi tumesimama tukitizama nuskha, falam yatakallam alaiha, hakuizungumza hii. Wajhu dhufihi, na njia ya kufanya hadithi kwa dhaifu, anna fihi Salih ibn Muhammad ibn Abi Zaida Abu Waqidi al-Laythi dhaafuhu, huyu bwana huyu ndio alitajwa hapa, maulama muhadithina wamemdhoofisha huyu. Wal hadith, na hii hadithi dalilu ni dalili ala istihbabi duai baada faraghi min kulli talbiyatin yulabbiha almuhrimu, ni dalili inapendekeza kwamba kuleta dua, inapendekeza mtu kuleta dua baada kumaliza kila talbia zinazoleta tena Allah ile labbaik allahumma labbaik, akimaliza min kulli talbia, mfahamu eh, kila talbia yulabbiha, analeta talbia kama hizo almuhrimu, mwenye kuhirimia, fi ayi hin, katika wakati wote, bihadha dua, dua hii alikuwa amesoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahwi, na mfano wake. Wa yuhtamalu, na kuna ihtimal anna almurada, kwa makusudio bilfaraghi minha intihaa wakati mashruiyatiha, na kuna ihtimali kwamba dua hii utaleta baada ya kumaliza ile talbia hasa. Tutakuja kueleza kwenye sherehe hii ya Ibanatul Ahkam wakati gani mtu atakuwa akishamaliza talbia alete tena talbia, ndio kuna ihtimali nyingine pia. Wa huwa inda rami jamratil aqaba, pia kataja nayo ni baada jamratul aqaba. Ukisha kupiga mwezi 10 jamratul aqaba, vijiwe saba pale, inaenda kwa jamra moja siku ile na pia vijiwe saba. Ukimaliza pale ulete tena talbia. Na pale wakati kupiga talbia tumesema unapiga nini? Unapiga takbiri, sio? Allahu akbar, natupa kijiwe. Allahu akbar, natupa kijiwe. Ukimaliza kupiga vijiwe jamratul aqaba, ili labbaik allahumma labbaik, basi shakatika. Ushamaliza kazi yako kuleta talbia. Tumefahamiana eh? Naam, wal awwalu awdah, lakini ile ya kwanza aliyosema Sheikh hapa As-San'ani rahimahullah, ile ni iko wazi zaidi. Yani kila usema Allah labbaik allahumma labbaik, ukimaliza mpaka maliza mwisho, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka, la sharika, demaliza la sharika lak, alafu tasema Allahumma inni as'aluka ridhaka wa janna wa a'udhu bika minan nar, kisha tuendelee tena labbaik allahumma labbaik. Tumefahamiana eh? Tayeb. Hapa hadithi imekwisha hapo. Sasa tutizame humu anatuambia vipi? Rawi alhadithi huyu Khuzaima ibn Thabit ibn al-Fakih ibn Tha'laba ibn Sa'ida ibn Ammar al-Ansari dhu shahadataini, mwenye shahada mbili. Yani yeye kama mtu mashahidi wawili, maana dhu shahadataini. Shahida Badran wa Uhudan, Katika vita vya Badr na Uhud kahudhuria, kaenda kupigana. Ruya rawa 38 hadithi, amepokea hadithi 38 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawa anhu ibnuhu Amara wa Ibrahim ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, hao wamepokea kwake bwana huyu radhiallahu anhum. Kutila sanata 37 bisifin maa Ali alayhi salam, ameuawa katika vita katika mwaka 37 wa Hijiria katika vita vya Siffin baina Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam na Muawiya bin Abi Sufyan. Huyu alikuwa upande wa Sayyidina Ali, ameuawa huyu sahaba huyu tunamzungumza Khuzaima ibn Thabit. Sawa eh? Tayib. Fi kul hadith istihbabu du'a ba'da faragh, istihbabu du'a ba'da faragh min kulli talbiyatin yulabbiha al-muhrim. Inapendekeza kuleta dua baina baada kila kumaliza mtu talbia ile kuleta kama tulivyoeleza katika Subul Salam, mfahamu fi ayi wakati, katika wakati wote, bihadha dua, hii dua ambayo iliyotajwa ndani hadithi iliyopokea huyu Khuzaima ibn Thabit eh? Naam, alafu au ai dua mathur ani nabii sallam, au alete dua nyingine yoyote lakini inatokana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Khuzaima kasema hapa dhu shahadataini, mwenye shahada mbili, ushahidi kama watu wawili. Vipi manake? Lianna rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallam ibtaa farasan min arabiyin, Mtume sallam alinunua farasi kwa mbedwi. Ibtaa, mtu amenunua, baa ameuza, ishtara amenunua, shara ameuza. Haya maneno haya nataka mtu aelewe. Ibtaa amenunua, yabta'u ananunua, ibta nunua, ibtiaan kununua, wa huwa mubta'in, yeye ni mwenye kununua. Hasa hii na kuna baa ameuza, yabiu anauza, bi' kuuza, bai'an kuuza, fa huwa bai'un, yeye ni mwenye kuuza. Shara ameuza, yashri anauza. Fahamu zote mtu anaweza zikamkanganya, kisha nzuri kuzijua sije kambabesha katika siyaqul kalam. Mfahamu shara yashri, shara amenunua, ameuza, yashri anauza, ishri uza. Mfahamu shiraan kuuza. Alafu kuna ishtara amenunua, yashtari ananunua, ishtari nunua, ishtiraan kununua, wa mushtarin, yeye mwenye kununua. Haya, sasa huyu Mtume sallam alinunua faras, ibtaa faras, alinunua faras min arabi, kwa mbedwi, fa akhadhahu liyanqidahu thamana, akachukua ile farasi ili apate kumpa thamani yake. Akamchukua farasi kisha thamani yake atakuja kumpa baadaye. Lakini fatakhalafa fi qadrihi, wakakhtalifiana Mtume sallam na ule mbedwi katika thamani ya ule farasi, kiasi gani wamekhtalifiana. Fajaa Khuzaima, akaja Khuzaima, hadha Khuzaima huyu tunamzungumza, wa shahida linabii sallama ala al-arabi, akawa ni shahidi wa Mtume sallam dhidi ya ule mbedwi. Tupo ala al-arabi, yani dhidi, maana yake dhidi ya ule mbedwi. Faqala alayhi salatu wasalam, kaifa tashhadu ya Khuzaima ala ma lam tahdhur, vipi unatoa ushahidi jambo ambalo hata hujahudhuria? Baina mimi na mbedwi tufanya huu muamala, hukuhudhuria, vipi unatoa ushahidi? Sikiliza maneno. Qala ya Rasulullah, Mzee anamwambia Mtume sallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, saddaqtuka ala khabari samai, mimi nimekusadiki wewe habari za kutoka mbinguni. Afala usaddiquka ala khabari al-ardi, hivi nisikusadiki wewe ya habari za ardhini? Nimekusadiki wewe kwa habari za mbinguni, nisikusadiki wewe kwa habari za ardhini? Maneno mazuri safi kabisa, hana vumbi. Tumsikilize Mtume sallam. Faqala alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, man shahida lahu Khuzaima fa huwa hasbuhu, alimtolea ushahidi Khuzaima, Khuzaima basi ametosheleza. Maana kama kunahitaji pahala mashahidi wawili, kuna mambo katika fiqh soma, kuna mambo yanahitaji ushahidi watu wawili. Wakikosa tu watu wawili hawa wanaume, waje wanawake wanne. Kuna pahala panahitaji ushahidi mmoja tu. Mfahamu eh? Tayib. Rawahu Daraqutni, hadithi hii tulizungumza na hii taaliki Amepokea Imamu Daraqutni rahimahullah. Wa kana yaftakhiru bihi qaumu, watu wake husema walikuwa wakijifakhiri naye, husema huyu. Wanasema nini? Wahum al-Ausi, nao ni katika Ausi, katika kabila kubwa la watu wa Madina, katika Mansar kuna Khazraji na Ausi, hao watu wake ni katika Ausi. Wayakuluna, wakawa wanasema hivi, wa minna man ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahadatahu bi shahada rajulain, bi shahadati rajulain, katika sisi kuna yule aliyomjalia Mtume sana kufanya ushahidi wake ni ushahidi wa watu wawili, wakijifakhiri naye huyu husema Ibn Thabiti radiyallahu anhum ajmain. Naam, hadithi imekwisha hapo, na fiqh hadithi tushaieleza, na udhaifu, sababu ya udhaifu ya huyu rai wa hadithi huyu, mfahamu eh? Katika isnadi hupatikana udhaifu, sio rawi hadithi. Rawi hadithi ni Imam Shafi radhiallahu anhu, lakini ndani ya isnadi kuna udhaifu. Nani huyo katika isnadi? Ni wale rijali wale wapokezi hadithi, ndio isnadi eh. Vizuri kwamba isnadu hasan jayyid ni wale wapokezi wale ndio isnadi, rijali wale. Sasa hapa yuko mtu mmoja huyo aliotajwa, sawa, bisnadi dhaifu, lianna fi Salih ibn Muhammad ibn Abi Zaida Aba Waqid al-Laythi wa qad dha'afuhu, wamemdhoofisha jamaa. Wanajua wenyewe sababu ya kumdhoofisha eh, ima hifadhi yake nini sio haina nguvu, au pengine kapokea anasema pengine kwa mtu fulani, pengine hajamdiriki wale alipokea kwake, mafahamu, hajakutana naye, ili mradi ziko sababu nyingi za kumdhoofishia mtu. Naam. Wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, nahartu ha huna, nimechinja mimi hapa. Wa Mina kulluha manharun, na hii Mina yote ni pahala pa kuchinja. Popote akisimama mtu aitaka kuchinja, chinjo lake litapokewa. Sawa eh? Fanharu fi rihalikum, basi chinjeni katika manazili, majumbani mwenu, yani mashuki, kwenye mashuki yenu pale mliposhukia, kwenye manazilikum, fi rihalikum, fi manazilikum, yani katika mashukio yenu pale mliposhukia. Watu wamepiga mahema, sawa eh? Kila mmoja kwenye manzili yake pale achinje. Wa waqaftu hahuna, hiyo anazungumza kuhusu mambo ya kuchinja, na haya yanakuja mbele. Wa waqaftu hahuna, na nimesimama mimi hapa, yani nakusudia Arafa. Wa Arafa kulluha mawqifun, na Arafa yote hii popote mtu atakaposimama ni mawqif, ni pahala ambapo panakubaliwa mtu kama kahudhuria Arafa. Tupo wa waqaftu hahuna, na nimesimama mimi hapa. Wa jam'un kulluha mawqifun, na mkusanyiko huu wote sehemu hii ni mawqifu, iliposimama yote mtu akisimama, maadamu hili ni kawanda, ni uwanja wa Arafa, mtu akihudhuria takuwa yeye kahudhuria Arafa. Sawa. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah. Wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, nahartu ha huna, nimechinja hapa mimi. Nahara, mtu amechinja. Hata ile ni suratul Kauthar, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Haya basi, nahartu hahuna, nimechinja hapa. Wa Mina, na hii Mina, kulluha yote, manharun, ni pale pa kuchinja. Fanharu ni ismu makani eh. Fanharu, basi chinjeni, fi rihalikum, katika mashuki yenu, yani manazilikum, jamu rahli, wa huwa almanzilu, ni pahala pale paliposhukia wenyewe. Wa waqaftu hahuna, na nimesimama hapa. Wa Arafa kulluha mawqifun, na hii Arafa yote ni mawqifu, ni pahala mtu akisimama anakubaliwa kwamba amesimama ndani ya Arafa. Wa hadu Arafa ma kharaja an wadi Arafa ila jibali muqabala, na mpaka wa Arafa ni sehemu iliyotokea kwenye bonde hilo la Arafa, ila jibali muqabala, mpaka katika majabali yaliyokabiliana, mimma yali, katika sehemu ambayo inafuatia basatini Bani Amir, bustani za Bani Amir. Wakati huo wenyewe watu maarufu wakitajwa hivyo wanafahamu. Sisi tena tushaona tu Arafa imewekwa na mipaka yake, unaonyeshwa pale. Kitoka nje ya Arafa na wewe umetoka nje ya Arafa. Mabango yako sehemu zote inaonyesha eh? Hakuna mtu kujingikiwa, labda tena mtu hajui kusoma, hajui hata pengine wa kipofu lakini kila kitu sasa hivi kiko wazi, alhamdulillah. Naam. Wa waqaftu hahuna, na nimesimama hapa. Wajamu kulluha, na mkusanyiko wote huu mawqifun, uko katika sehemu ya mawqif. Mtu akisimama sehemu yote hii atambua kasimama Arafa. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Muslim. Afada sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam ametoa faida katika maneno yake haya, annahu la yataayanu ala ahadin, Hailazimu kwa yeyote naharahu, kuchinja kwake, haithu nahara, pahala ambapo alipochinja Mtume sallam. Itakuwa kazi kubwa kweli kweli. Iwe Mtume sasa ngasimama hapa akachinja, kisha mtu apalenge sehemu yeye aende akachinje pale, itakuwaje? Utamalizika mfungo tatu wote na mfungo nne na mfungo tano na watakwenda milioni, watakwenda milioni. Alafu pengine mtu anataka kuchinja vichinjo. Mtume sasa sana mkachinja ngamia ngapi? Alikuwa na ngamia 100, akachinja ngapi? Tumetaja hapa 63 eh? Haya, iko 63 kachinja. Walobakia kachinja nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Asamalize mtu mmoja vichinjo vyake. Mtume alikuwa na ngamia 100. Aje mwingine, awe inshallah kila mmoja ana kichinjo kimoja sasa. Watu wanakwenda mamilioni sasa. Kwa hivyo ile Mina yote ni pahala pa kuchinja. Hii ni takhfifu kubwa aliyofanya Mtume sana, ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hakika Subhanahu wa Ta'ala. Takhfifu ya akiwa Mina bwana atachinja mwenyewe. Alafu kasema wala wukufu, wala hilazimu kusimama mtu kuhudhuria Arafa, bi Arafa bali Arafa, wala jamu wala mkusanyiko, haithu waqafa bali sema ambapo aliposimama Mtume sallam. Itakuwa kazi kweli kweli, watasukumana si ile pale Hajar al-Aswad, wanafanya mambo yasiyotakiwa watu, wanaminyana mpaka watu wengine wanatoka na choo pale natoka damu inamwagika pale, mtu mara vidonda anatumbuliwa majipu, mara mtu anaweza kuwa watu wengine wanakwenda na funguo zao zile, pengine anamkwaruza mtu funguo, ana katika funguo zake, yanatokea mambo ambayo hayana haja kutokea. Mtu lau kasoma na atafuta elimu hayatokei mambo, lakini wengine hata akisoma lazima afanye ule mambo ujinga wao. Pale unaambiwa kama hutoifikia Hajar al-Aswad ila kwa kumuudhi mtu au kuudhiwa wewe, basi hii haina haja kuikurubia ile Hajar al-Aswad. Huwezi kuipata Hajar al-Aswad ila utamuudhi mtu au utaudhiwa wewe, basi sisi na wewe uende pale tolee salamu huku kwa mkono. Ukiona mkono ufiki, kama una fimbo pia ashirie kwa fimbo yako, ndio itakuwa wewe umetolea salamu Hajar al-Aswad. Basi na kwa nia utakuwa umepata. Mtume sasa anatuambia niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia mu'mini bora. Ukiwa umesoma hutofanya mambo ya kijinga, yale yote unafanya vile wale inaonyesha kwamba ni hakusoma, na kama akasoma basi atakuwa anafanya kiburi, anafanya jeuri. Maana hakikisha hiyo sasa, kwani ufanye hivyo? Ndio kumsukuma mtu mpaka muumizane, haina haja. Maana si lazima kuipata Hajar al-Aswad, na masikitiko yako utakayopata kama hukuipata, ukukubali kuepuka maudhi, usimuudhi muumini, pengine utapata malipo. Kwani sisi tunatafuta kitu gani sasa? Haya yote haya tunaambiwa fanya hichi, fanya, kwani kitu gani sisi tunataka? Sisi tunataka radhi na Mwenyezi Mungu na tunataka pepo. Basi kama umefahamu basi muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimekuja hapa nimeitaka Hajar al-Aswad sijaipata, basi wewe yanakuelewa mimi ni yangu ninapotaka Hajar al-Aswad na sitaki lolote, ila nataka kumuiga Mtume kama alivyofanya, sijapata hii nafasi, basi nakuomba unipe fadhila za Hajar al-Aswad. Asa Mungu akakupa fadhila nyingi kuliko la watu kwenda akalibusua akagaragara pale, pengine wewe kafanya maudhi kaudhi kakera watu chungu mzima, itakuwa na maana ile. Anasema nimelibusu mimi Hajar al-Aswad, nimeweka kipaji changu cha uso, hakuna chochote, nimeomba dua nimepata nakiri pale mimi, haisaidii chochote. Ukiwa umesoma utafanya mambo kama anavyopenda Mwenyezi Mungu na Mtume wake sana, hiyo ni bora zaidi. Wewe ukose kuliko kuingia pale ukaja kumuudhi mtu. Tayeb. Kweli ushaingia wakati au vipi? Haya. Haya, alafu anasema wala waitha bal dhalika muwassaun alaihim. Haya yote sehemu ya kuchinja, sehemu ya kuhudhuria Arafa ni jambo lenye kukunjuliwa kwao. Haithu naharu, popote watakapochinja, fi ayi buqati min buqai Mina, katika kawanda lolote katika makawanda ya Mina, fa innahu yujizu anhum, inatosheleza kwao. Wa fi ayi buqatin, katika kawanda lolote, min buqai Arafa, katika makawanda ya Arafa, wajamun, na mkusanyiko, waqafu, waliposimama, ajizaa, imetosheleza. Wa hadhihi ziyadatun fi bayani takhfif alayhim, hii ni ziada hizi zimeletwa katika kubainisha kuwahafifishia hawa ummatul islamia. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afada, wametoa faida kueleza maneno haya, takrira, kuthibitisha kwake, liman hajja maahu, kwa wale waliohiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimman lam yaqif fi mawqifihi, yule ambaye hakusimama pale aliposimama Mtume sallallahu. Pengine mtu atakuwa na shauku anasema do, nimepakosa pale aliposimama Mtume, itakuwaje?
Ndio haya akawaeleza ili wasiwe na kitu ndani ya nafsi zao. Walam yanhar, na kwa yule ambaye hajachinja fi manhari, pale alipochinja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh kwani min almalumi, katika jambo lenye kujulikana, annahu hajja mahu umamun, walohiji pamoja na Mtume sallam ni umma la tuhsa, haudhibitiwi. Watu wengi walihiji na Mtume katika hijatul wada, masahaba ridwanullah alaihim. Wala yattasi'u laha makanu wuqufihi, wala haiwakunjuki wao pahala pa kusimama pale Mtume, kila mmoja anakasimama pale, wale wakati ule tu. Sasa hivi mamilioni pale ilikuwa ni katika laki tu, mfahamu eh? Laki tu kwenda mbele, tuseme 300,000, 400,000, lakini nasema 100,000 na kitu. Wala yatasiu laha, wala haukunjuki umma huo makanu wuqufi, pahala aliposimama Mtume sallam, wa nahari, na pahala aliposimama kuchinja Mtume sallam. Hadha haikusema wadamu alladhi mahalluhu Mina, na damu ambayo mahala pake ni Mina, sio damu zote tu mtu anachinja Mina. Huwa damu alqirani watamattu'i walihsari walifsadi watatawwi bilhadi. Damu inalazimu kuchinja Mina ni ile damu ya qirani. Qirani ni mtu alihirimia hija na umra, nawaitu alhajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Huyu anatakiwa achinje. Wapi atachinja? Atachinja Mina. Na tamattu'i mtu alofanya umra ndani ya miezi ya hija akamaliza umra yake kisha akahirimia haji akaenda kufanya hija, huyu baada ya kumaliza umra anatakiwa achinje. Na mambo haya yote kama tulivyoeleza, wanafanya vikundi hivi, jumuiya hizi zinachukua watu wasafiri kila kitu juu yao.
Baada ya kumaliza umra.
Panatakiwa achinjwe bila kumaliza umra bado. Naam, mfahamu eh? Hizi damu zinachinjwa Mina, mfahamu eh?
Ila umra shekhe hafanyi siku ile
Afanye siku ile eh?
ya umra. Kwa huyu mwenye kufanya hija tamattu, kwa huyu mwenye kufanya tamattu si hafanyi siku ile ile umra.
Naam, eh,
Umra si anafanya kabla ya sasa anaweza kuchinja pale pale.
kabla hija ndio hawezi kuchinja pale, damu yake inachinjwa Mina, nakwambia. Sawa eh? Inachinjwa Mina, inachinjwa Mina. Wal ihsaru, na mtu akiwa kadhibitiwa, kama Mtume sallam alipokuwa akatoka Madina anakwenda zake kufanya umra, sasa alizuiliwa pale wapi? Huku Hudaybia. Hudaybia alizuiliwa pale, kisa maarufu. Basi hii kataja hapo bwana kwamba damu yake inachinjwa Mina, lakini hii sijui kama kwetu kuna mpango katika dhehebu letu. Hii nafikiri wanachinja pale pale, unachinja pale pale ulipodhibitiwa, alafu unanyoa, mfahamu eh? Unakuwa ushamaliza, utakuwa lakini mwanzo alianza kunyoa Mtume, nafikiri kama hivyo sasa alikuwa wale maswahaba, kwa nini bwana tufanye hivi, kwa nini tuzuiliwe? Lakini alipoingia ndani ya hema pamoja na mkewe mmoja, sijui alikuwa Umu Salama, akamwambia sikiliza bwana, unaja kuwa na hamu wewe, hawa watu hawa wako chini yako, wewe utakalofanya lolote utakufuata, hebu nyoa tu. Tazama, wanawake ushauri wao huwa haukubaliki, lakini hawa wanawake wa Mtume sallam walikuwa na fikra nzuri na ushauri mzuri. Mtume sallam basi akanyoa na wote wakaingia kunyoa, basi watu wakafanya taalum, hawa wakaja wakarudi zao. Mfahamu haya. Sasa wal ifsadi, na mtu akiwa kaharibu hija yake. Ifsadi kama mtu akaja kafanya tendo la ndoa ndani ya hija, sawa eh? Ile hija imeharibika, lakini atambua imalize, na mwakani lazima aje kuilipa na kafara nayo, sawa. Ifsadi ile akifanya wapi atachinja? Chinja Mina. Watatawwi bil hadi, na mtu akijitolea akisema mimi nataka kuchinja katika kanda na hadi na vichinjwa vyake wanyama wake, atachinja Mina. Kama hivyo Mtume katoka na hadi zake ngamia 100, yote ni hadi inaitwa ile wal hadi ma'kufa eh. Haya, wa ama alladhi yalzamu almu'tamir, ama ambaye anomfanya yanamlazimu yule mu'tamir alihirimia umra, fa mahallu Makka, anayefanya umra mahali yake ni Makka. Unafahamu eh? Atafanya Makka. Wa ama sairu dimai allazima, ama damu zote lazima min aljazaati, katika malipo, famahallu, mahala pake alharam, ndani haram almuharram ilo haramishwa. Wa fi dhalika khilafu maruf, haya yote kuna khilafu kama nilivyoeleza, kuna khilafu masala haya, sawa eh? Kuna khilafu.
Tayib, hadithi imekwisha hapo na sherehe ndani ya Subul Salam. Huku ndani ya Ibana anasema fiqh alhadithi adamu ta'yini nahri walwuqufi biarafa, kwamba kukosekana kuainisha kuchinja na kusimama Arafa, biarafa kwa Arafa, wa Muzdalifa na Muzdalifa, haithu waqafa wa dhabaha Rasul sallam, sehemu ambayo alisimama na akachinja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkataja mpaka Muzdalifa, ingawa hadithi ya kutaja Muzdalifa au sijui imo ndani ya sherehe. Hadithi hii naam, hapa aliposema wa waqaftu ha huna, humu ndani ya Ibana ama bwana ndio kwao huko ijaza kina Said Alawi Al-Abbasi babake Said Muhammad bin Said Muhammad Alawi Al-Maliki rahimahumullah, wao ndio kwao Maka. Kwa hivyo tuambia ile waqaftu ha huna, maanake ya kwanza ile waqaftu ha huna inda sakharati fi safi jabal Arafati ilali, waqaftu ha huna ala qazahin wa huwa aljabalu alladhi yaqifu al-imamu indahu bimuzdalifa, alisema imamu hapo Muzdalifa. Kwanza waqaftu ha huna wa araftu kull wa arafat wa arafata kulluha mawqifun, waqaftu ha huna wa jamu kulluha mawqifun. Zote hizo ndio sehemu ambazo aliashiria Mtume sallam. Sasa hapa katika fiqh hadithi anasema adabu ta'yidi nahri wal wuqufi bi Arafa, kwamba kukosekana kuainisha sehemu maalumu kuchinja na kusimama katika Arafa au Muzdalifa, na pale Muzdalifa aliposimama Mtume sallam, alipokaa Mtume akasimama kwa kutubu, haithu waqafa wa dhabaha Rasul sallam, sehemu ambayo alisimama Mtume sallam na akachinja, itakuwa tabu sana kama tulivyoeleza mwanzo. Kwa hivyo hiyo yote ni rehma yake Mtume sallam, anambia kwamba popote mtu akichinja ndani ya Mina imekubalika kuchinja kwake, na popote akisimama ndani ya Arafa imekubaliwa kusimama kwake. Naam. Tayib. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwlie radhi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, lamma jaa ila Makkah, zama alipokuja Makkah, dakhalaha min a'laha, aliingia Makkah kwa juu. Ile Makkah kuna juu na kuna Makkah ya chini, yeye aliingia kwa juu. Wa kharaja min asfaliha, na akatoka kwa chini yake. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa Bukhari na Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, lamma jaa ila Makkah, zama alipokuja Makkah, dakhalaha, ameingia ndani ya hiyo Makkah, min alaha, kwa juu, wa kharaja min asfaliha, na ametoka kwa chini yake ile Makkah. Ina juu Makkah na ina chini eh. Naam, muttafaqun alayhi, kwa Bukhari Muslim. Hadha ikhbaru an dukhuli sallallahu alayhi wasallam amal fathi, hii ni habari ya kuingia kwake Mtume sallam katika mji wa Makkah katika mwaka wa Fathi, alipokuja kuigomboa Makkah. Fa innahu dakhalaha ala mahallin min mahallin yuqalu lahu Kada bi fathi kaf, aliingia pahala kunaitwa Kada, wal mad Kada ghairu munsarif, haisarifiki. Wa hiya thania, nayo ni njia alati ambayo yanzilu minha, anashukia mtu hapo, ila almualla, kwenda pahala Mualla Hajuni, hapo alipozikwa mwana Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salam. Wa kana subatul murtaqa, pahala hapo palikuwa tabu kupanda. Fasahalaha Muawiya thumma Abdul Maliki thumma al-Mahdi thumma suhilat kulluha fi zamani sultani Masri al-Muayyad. Ilikuwa sehemu ina tabu kupanda, kwa hivyo ikafanywa sahali, sijui walifanya nini ili neno ima kutandaza tandaza, kushusha mabonde yale mtu aweze kupita. Aliyefanya kazi hiyo mwanzo ni Muawiya, kisha akaja huyo Abdul Maliki, kisha akaja al-Mahdi radhiallahu anhum. Thumma suhilat kulluha fi zamani sultani Masri al-Muayyad, mfalme wa Misri anaitwa Muayyad. Naam, hii ndiyo hadithi ambayo Aisha inatufahamisha hivyo. Kuna vitu tutaviacha leo, tapata kuvitatua tatua.
Ilikuwa iko haja tuvijue. Naam. Fi kul hadithi inatufahamisha mashru'iyatu dukhuli Makkah min alaha wal khuruji minha min asfaliha liyashhada lahu malaikatu tariqaini. Fiqhi hadithi inatufahamisha hadithi hii kwamba imewekwa kisheria mtu wakati wa kuingia Maka aingie kwa juu na kutoka atokee kwa chini, ili malaika wamshuhudie mtu huyo anafanya mambo haya katika njia zake mbili, Na pia itakuwa kamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema zote katika kumuiga Mtume sallam kuna thawabu nyingi kweli kweli. Mtume kafanya hivi, basi na mimi nafanya hivi, kuna thawabu nyingi sana. Sio mtu aende na wakati. Utakwenda na wakati kwa lile jambo haliwezekani. Mfano akafanya hivi, ilikuwa hivi zama zake. Hakuna kwenda na wakati. Ikiwa haiwezekani ndio tena itabidi ndio uende na wakati. Lakini ikiwa inawezekana ufanye vile vile alivyofanya Mtume sallam. Sasa hivi haiwezekani Mtume sallam nini Arafa akasimama na mnyama. Sasa hivi haiwezekani mazingira pale uende na mnyama wako. Mtume sallam pia akawahi kufanya tawafu na mnyama. Sasa hivi vipi utaingia na mnyama wako ndani ya msikiti? Kuna sio kama zamani, na kama sharti mnyama sio kafanya vituko akaja akamwaga mikoyo au akamwaga choo kikubwa. Haya, hadithi inatokana na huyu wa Ali ibn Umar. Tumesoma hadithi ngapi? Tatu, sio? Tumesoma hadithi tatu.
Ya tatu ile.
Basi tufikie hapo tu tumetimiza witri.
Naam.
Fi kul hadith nimesoma moja. Ya pili nasema lam takun kada ala tarikihi istuhibba an yastadbara minha itibali sunna. Hapakuwa na kadaa hii katika njia yake mtu Mtume sallam, basi istuhibba, imependekezwa an yastadbira minha, aipe mgongo ile itibali sunna, kwa sababu kufuata sunna. Kadaa aipe mgongo, kisha kuipa kadaa mgongo, kisha atakuwa anaielekea Al-Kaaba. Ndio maana kimekusudiwa. Fikia tatu na namba tatu nasema dukhulu ila Maka, mtu kuingia Maka min ayi tarafin min atrafia jaizun, sehemu yote atakayoingilia mtu kuingia Maka katika ncha zake zile za Maka inajuzu. Wala taratabu ala tarki dukhuli kadai ithmun wala damu, wala haitotungamana katika mtu kuacha kuingia kwa upande wa kadaa kama kuingia Mtume salamu, sio kadaa ni sehemu ya juu, yeye akasema mimi nitaingia kwa chini, itakuwa khalifa atapata dhambi, apate dhambi. Lakini ukiweza kumwiga Mtume sallam, fanya hivyo utapata thawabu. Sawa eh? Anasema hakuna ithmun wala damun wala kuchinja. Sawa? Haya. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.